Huwezi kaa hapo na wageni wamekuja kwa boma, mbolenge mu shenjenda nebota. Sawa sawa. Murio muno, ndukha yenu yao, kandi kosi kaliao, nitaunda mikutano yangu, tutaongea na nyinyi. Murio muno, asante.
Haya! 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 Boss. Nomukala ngo musara khushiru Nyasaye amukhonya anyole shiakhabanga. Muulele. Akhaba ikasi, ne ikasi kabula alamwa ikasi yosi yaba niyo mofisi mwemwe. Kwa hivyo muombe. Muulele. Umusale. Mukutano shikuli kwa MCA tawe, mukutano kwa gavana. Khwitsa khutsia abundu khwononyi. Nenya mutushe nao, mulikane lisubira muneliele mwenze, musobele, kholakhola munye ikasi, mwene nenjende kalaha, ninzia khusakhula, ninzia khubekhula, ani mbore bana aba buli mwana ikhala khusoko shianje ishi. Sikali kario? Ninzia musakhula akhola ikasi. Lakini mwana witsana lazima khubukula, mamusakhula mulameli kweli. Basi. Basi. Nenya khubukula nafasi hii khwinjilitsa mulina wanje Fred Ikana. Usala Fred. Haya! Haya! Karibu sana.
Asante. Abo baria muno muno. Kanyanga Ikana wanye. Mirembe. Bandu ba Isukha West, mirembe. Muli babo? Muloli basatsa. Basatsa abo. Basatsa abo. Basatsa aba. Bandu ba Isukha West, bandu b'Eshinyalo. Ninzi mwana wenyu wa mwayanza, khana khenyu khamukhalabaniranga, khana khenyu khamusumira khase khase, khana khenyu khitsa khulera wambani mushinyalu, khana khenyu khitsa khukhonya bandu beshinyalu bakwama mushitse kote, khurule mushitse khutsie imberi. Bandu ba Isukha West, nenya khumureba litukhu lia nononde, ndola mwitsi banyishi, banyishi kabisa. Litukhu liokhuba ikura, likhuenze inyuma weru. Khulamulola mukhuba ikura? Khulola umati ubosi? Khulamulola? Mulakhuba ikura, mulinde ikura yeru. Bandu ba Isukha West, ese mwamanya namuyanza koro. Mwamanya mucherera khase khase. Mwamanya njenda halala nende mulina wanje Shibembuyu, khumusabira bindu akhulera khwino. Lero litukhu litushe mweri 9 mweri 8. Nenya khutsiayo mundu meyo, tsikhulo. Hello? Hello, hello, sound. Haya, haya, mumbora sasa, eh? Mweri 9, mweri karikale matukhu hasi hasi. Khwenya mukhwere mubunge, mukhwetse kasi ya khumusaba etse Fred Ikana. Ndenya. Haya. Sound inaleta shida kidogo, eh? Nindo shindu sherehe nishenya khwikholekha, lazima shetani apinge pinge khu, eh? Shimanye murio? Shimanye khale mushere nenye khwibula khana khale, lazima ore khu buchungu kidogo, eh? Aya. Bene mbolanga mweri 9, mweri 8, bandu ba Isukha West, nenya khumusaya mumbere mubunge, ikasi nara khumwenzera mwaka kwa 2018, nzindesera khumwenzera ambesere zaidi henao. Nenya mumbere mubunge, mulombere tsinjira. Bandu ba Isukha West, nenya mumbere mubunge, tsisukulu tsieru tsiakoyana tsibula khwimba khubule classroom, nenya nze khwombakha tsisukulu tsende, shinyala sheru eshe shifwana khubule tsaka babala bende. Bandu banje ba Isukha West, Nenya mumbere mubunge menye banyeshi khumunye mumenye mutsengo tsinzu tsenyu tsibulamo khali sitima ango hatantarikha nenya khutsa khumulera isitima ndere bulabo mu Isukha West nende Shinyalu shisima. Abandu ba Isukha West nenya mumbere mubunge khungana halala nende MCA wenyu halala nende gavana Cleo khuchakula weyu khutse khumulere matsi malabu mutsinzu tsyenyu bashere beru bekhunyakhana. Bandu ba Isukha West menye banyeshi khumunye mulibamanani mubula mang'ondo nomunako muna mang'ondo mubula mune tsisendi khwenya khutsa khumukhabira tsisendi khwenya khulera sendi mushinyalu khwenya khulera mang'ondo kakhura mubyama byenyu mukhole maendeleo bashere nabasakhulu na vijana. Khwenya khutsere byeyo khutsa khukhabe nafasi tsikasi khwenya abana beru vijana bakhamala khusoma banyole nafasi endayi yekasi balere mang'ondo mushinyalu sheru bashere nabasakhulu beru bafwana bulayi tsa. Bandu ba Isukha West nenya khumureba ikasi yosi yenze baliyeyo bilala naketsile khukhale kametsi mwene ana akhanenya khutsa khuwenzela bindu byenebo nikamutsa khunda mubunge. Sasa mwenya nzio ndinzire nao mwenya khuripita iklasi iliyo ya mushinyalu mwenya nzio pita iklasi banga batsa khunda mubunge banga bakhobera ikura. Asante menye mwanyanza kabisa, menye mwanyanza kabisa nikuliyaza lyenero inze halala nende mulina MCA Shibembe khumanye khulabola khuri khwenya khukhabe balina batsa khukhonya khuwenzele ikasi itsitsanga khulolekha nolwa khwatsia akhwakhaba mulina khulanga abe nende maono malayi mulina khulanga khunyala khwambana halala naye mulina khulanga khunyala khurwaka naye bilitsebe buchira khuchoka tawe akhwanyola mulina mwenoyo mulina mwenoyo alangangwa Gavana Cleophas. Sasa nonondo khuboli khuri nonondo khulabola khuri shikhutsitsanga afadhali. Haya, asanteni. Khumanye khulabola khuri litukhu lya nononde lwokhurano. Taratibu tafadhali, taratibu. Asante, najua mnatupenda lakini tuwe taratibu eh. Asante. Khumanye khulabola khuri litukhu lya nono shikhuchenda bonyene tawe shira khunende mulina wakhwabeta khukhali khutsi asa khuba gavana muleyi ukhulera maendeleo mushinyalu nende mukakamega isima khumanye khulachenda nende Gavana Cleophas Malala. Shimulmuloli shimundu muyanzi atushiano mundu muyanzi atushiano. Sasa Gavana Cleophas Malala nza khumoyo nafasi khale khanda moyo khumirembe nikhane shiri khuwa Cleophas Malala nafasi ndende khandi mulina wanje mulala butsuwa wonyene nenyanga itse amwekho mirembe mbwimbe shira nenyanga khumala ekasi yeru yokhulakaya makhuba kitsisera tsishinyalu ishi isanishire khumwama isinishire khumwama bashere balano batsi banyola korokoro batsi khusia, sindio? Naombola muri naombola shibye chindu bitsole khubekho ikorokoro khwakhamala, sindio? Khandi vijana ndio khandi basakhulu ndio, sindio? Kwa hivyo sasa hivi kuja kwa ufupi.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Milembe cha Cleo. Milembe cha Cleo. Milembe chikana. Milembe chikana. Milembe cha Shibembe. Milembe cha Shibembe. Basi, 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 basi. Huyo naye balanganga Dr. Xavier Musonye wa Musonye. Mwana mwizo arulishiswa imuranda. Khala khutukhola khwabola khwaendela nebesaba khwenya chikurishi. Lakini naenza nembema nembenza nendola Mheshimiwa Fred Ikana otoshere ni mwana otoshere khwama Shinyalu alabola ese nalinda kidogo nikhali nzakhumunga mukhono. Milembe chikana.
Milembe chikana. Basi nikhulena khurio mamwenzanga serikali ilikuwa ya vijana khurula ikulu mpaka hasi. Nonondi gavana weru mwana mudididi sana Cleophas Malala mondere keru ibutswa. Cleo rusho noshe doshere. Ari noshe doshere. Cleo wapi bunge? Cleo wapi county? Cleo wapi governor? Cleo wapi governor? Cleo wapi governor? Ezi mbeza injelekha khola na masungi wene. Nina munamo khonako kidogo bamanye balambolera nekaba mutakhubukolishensi balanga Cleophas Malala shinyoli bugavana Kakamega. Misaada chitsakhwitsa menye bushindo. Bana balatsia khunjela khamenye bushindo. Bashere balesa balesa balayata balasiba khumenye bushindo. Cleo wapi? Aya murio muno Dr. Xavier Musonye Musonye, Mheshimiwa Fred Ikana MP Shinyalu 2022. Shikala kario. Cleophas Malala Governor Kakamega County 2022. Shikala kario. Asante muno.
Asante. Shimuyere mujumbe. Shimuyere mujumbe. Mirembe cha Shibembe. Mirembe cha Ikana. Mirembe cha Cleo. Mirembe cha William Ruto. Asante sana gavana, karibu.
Asante, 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 asante sana. Abandu wa Munasio mulembe, muli moyo. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asiye Cleophas Malala, seneta wenyu wa Kakamega County. Leo nimekuja Munasio tena mara ya pili, na tumekuja kwa furaha, tumekuja kama team Kenya Kwanza. Na mimi nilikuwa natafuta kura ya ugavana kwa chama cha ANC, lakini tukakaa chini tukaangalia, tukaona mimi na Mheshimiwa Khalwale sisi wote tukiendea, sisi wote tutapoteza, kwa sababu watu ambao wanapenda Khalwale ndio watu ambao wanapenda Malala. Tulikaa chini tukakubaliana, tukapangana, tukasema Mheshimiwa Boni Khalwale yeye apeperushe bendera. Sisi tuliamua tufanyie kazi pamoja kwa sababu ya ile mambo tumeona kwa miaka 10 chini ya uongozi ya Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya yeye anatoka kule Butere, na kila mtu kwa kaunti hii ako na haki ya kusimama kura, lakini akishapata uongozi, mumeona kwa miaka 10 kazi za hapa county government, kazi za revenue collectors, kazi za watu kufagia, kazi za watu, za maaskari wa county government, kazi hizo zote ukienda hapa Kakamega utapata ni watu wa kutoka kwa kina Oparanya peke yake. Watu wa Isukha, watu wa Idakho, watu watoto hawajaandikwa kazi kwa county government of Kakamega. Kakamega town ni town ya Wesukha, ni town ya watoto, lakini ukienda pale unapata tu ni mandugu wa Oparanya ndio wanafanya kazi peke yake, lakini watoto wetu hawafanyi kazi pale. Mimi nimesema tutashikana na Khalwale mpaka tukomboe Kakamega County, tuiregeshe kwa mikono yetu, ndio pia nyinyi mupate kazi. Mumeona Oparanya yeye amemaliza miaka yake 10, badala aende nyumbani tena anatuletea mtoto wa dada ya mama yake ati tena akuwe gavana wa kaunti ya Kakamega. Nyinyi mtaruhusu hiyo kweli? Ati yeye afanye miaka 10 tena mtoto wa dada ya mama yake achukue tena amalize miaka 10. Mimi nimesema nitafanya kila kitu iwezekanavyo, nitagonga milango zote, nitatembea Kakamega County, tutakampeni kwa shimo zote, tutakampeni kwa maji, tutakampeni kwa hewa, mpaka tupeleke Oparanya na mtu wake nyumbani. Ama mnaona mimi sitoshi? Ninatosha, sitoshi? Na mimi nimechaguliwa
Kupeperusha bendera ya ugavana sio kwa sababu mimi najipenda, ni kwa sababu ya uzoefu wangu wa kazi. Mimi nilianza kukuwa kiongozi kama MCA. Nilianzia chini, nikawa MCA wa Mahiakalo kwa miaka 5. Nikamaliza, nikapewa nafasi ya kukuwa deputy speaker miaka 5. Nikatoka hapo mkanichagua kama seneta kwa miaka 5. Nimeenda kwenye Senate, kule kwenye Senate nimechaguliwa mimi ndio deputy minority leader. Orengo ndio mkubwa, alafu mimi nafuata Orengo. Niko na uzoefu wa kazi. Niko na uzoefu wa kazi. Ninaelewa maneno ya ugatuzi. Ninajua shida za mtu wa chini. Kwa mfano, mimi najua nyinyi wazazi, nyinyi mnadanganywa kila wakati ati kwamba mpeleke watoto kwa shule sekondari, ati masomo ya sekondari ni bure. Lakini mkifikisha watoto wenu kule, headmaster anafukuza watoto warudi walete pesa ya lunch. Mimi nasema mkinipatia ruhusa mimi niwe gavana wenyu, serikali yangu inaenda kulipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata moja atalipa shilingi hata moja. Jambo la pili, mimi najua nyinyi watu wa Isukha West, saa zingine nyinyi mnahangaika maneno ya basari. Ati kama haukupigia MP kura anakunyima fomu ya basari. Ati kama haukupigia MCA kura haupati basari. Mimi nimesema mnipatie ruhusa niwe gavana wenyu. Nataka nitoe masuala ya basari kutoka kwa mikono ya wanasiasa. Nataka wewe ukitaka fomu ya basari unaenda kwa ofisi ya headmaster ama principal, huko ndio mtakuwa mnapata fomu ya basari na sio kwa wanasiasa. Mambo ya kupigia wanasiasa magoti ndio watoto wetu wasome, mimi nataka kukomesha hiyo. Jambo la tatu, wamama wanahangaika sana na watoto wa nursery school. Nataka mnisikie vijana. Watoto wa nursery school, watoto wetu wanatembea kilomita 2 ama 3 kwenda kutafuta nursery school. Mimi nimesema mkinipatia ruhusa niwe gavana wenyu, sitaruhusu mtoto kuvuka mtoni kwenda kutafuta nursery school mbali. Na mimi nimesema sitakuwa lazima nijenge nursery school kwa primary school, kwa sababu tuko na primary schools zingine ambazo ziko mbali. Mimi haitakuwa lazima nijenge nursery school kwa primary school. Kama primary school iko mbali, mimi nitatafuta kanisa ambayo iko karibu na maboma zenyu, tuweke nursery schools kwa hizo makanisa, watoto wetu wasitembee wakienda mbali. Jambo la tatu, wamama wetu wamedharaulika katika maboma zao. Wamama wametumika kama wafanyakazi. Wamama wakiamka asubuhi, kazi yao imekuwa kuenda kwa mtoni kuchota maji. Mama anaenda kwa mtoni mara 5 kwa siku. Mara ya kwanza anaenda kuchota maji ya kuosha nguo. Mara ya pili anaenda kuchota maji ya kupika. Mara ya tatu anachotea maji ng'ombe. Mara ya nne anachota maji ya kuoga yeye mwenyewe. Mara ya tano anaenda kuanua ng'ombe, kuanua nguo katika mtoni. Mama anapanda mlima mara 5 kwa siku. Hata ikifika jioni ukiita mama ushike yeye kidogo, amechoka kiuno, hata hana kitu ya kufanya. Wamama mimi ninawaomba kwa unyenyekevu, na mimi silazimishi. Ninawaomba mnipatie ruhusa niwe gavana wenyu, nihakikishe nimeleta maji ya mifereji katika maboma zenyu, watoto wetu wasio wakienda kwa mtoni kuchota maji. Na tofauti ya maji ambayo mimi naenda kuleta na ile ambayo wale wapinzani wangu wanasema watawaletea, tofauti ni kwamba hao wanasema watawaletea mfereji, maji ya mfereji, lakini wataleta na mita. Ati nyinyi mkuwe mnatumia maji alafu mnalipa mwisho wa mwezi. Nyinyi mko na pesa ya kulipa kweli maji? Mimi niko na mpangilio maalum.
Ya kuhakikisha nimewaletea maji ya mfereji bila kuwalipisha, na hivi ndio mimi nitafanya. Hapa chini kwa ile mtoni yenu ambaye mnachotanga maji ya kawaida, hapo chini mimi serikali yangu itachimba tank kubwa hapo chini, alafu tuchukue hiyo maji yenu hiyo ambayo mnakunywa tujaze kwa hiyo tank. Tukishajaza maji kwa hiyo tank, tuweke hapo pump ya sola, ipump maji ikuje huku juu kwa mlima, alafu tuwapatie kwa mifereji.